Barabara kuu mjini Guangzhou nchini Uchina zimegeuka na kuwa mahala pa malazi kwa watu wengi wenye asili ya Kiafrika, rangi ya ngozi zao ikiwasaliti mbele ya Wachina ambao sasa wamegeuka na kuwa wanyama kwao, Waafrika wakilaumiwa kuwa sababu kuu ya ongezeko la visa vipya vya ugonjwa wa corona nchini humo.
They didn't want me to enter the subway. I had even bought my ticket that was 4 yuan. And by the time I was going to the subway, they stopped me. And then they told me that no foreigner is allowed. And I was like, why? This is a subway. They say, then they say that that is the rule. Then who am I to argue with the locals? I complied.
Kwa mujibu wa mamlaka ya afya nchini humo, visa 63 vipya vya ugonjwa huo viliripotiwa nchini humo, visa 61 vikiwa ni kutoka kwa wageni. Brenda si jina lake halisi, ni Mkenya ambaye ameishi nchini Uchina kwa miaka 3 sasa. Ni mapema wiki hii ambapo alifurushwa alikokuwa akiishi. Kama mwingine yeyote katika taifa geni, Brenda alikimbilia afisi za ubalozi wa Kenya nchini humo.
I didn't have a place to go. I had to sleep outside. Yes, I did sleep outside. The next day they came. I tried calling them. Some of they were not actually responding to my call. What they told me, go to the police. I did that. After staying at the police station for a maximum of 3 good hours, they told me that we are sorry, we cannot help.
Juhudi zake ziligonga mwamba baada ya kulala nje ya afisi hizo kwa siku 2, hali ambayo wengine kama yeye wamejipata. Hii hapa ni video ambayo inaonyesha maafisa wa polisi nchini Uchina wakiwafurusha Waafrika hawa kutoka mahala walipokuwa wamejitengea kupumzika.
I know of 2 pregnant ladies. One is 8 months pregnant, the other is 6 months pregnant. They cannot access hospital.
Patricia si jina lake halisi pia, ni mmoja waliozungumza nasi. Maafisa wa polisi walifika alikoishi na ambapo alikuwa amewaweka wenzake wawili leo hii.
So the moment they have come, mi nimejificha. So sahii niko kwa nyumba, the rest wametolewa, wanasema ati wanawapeleka quarantine for 14 days.
Itakuwa ni siku ya 4 sasa bila wao kupata nafasi ya kupata huduma zozote nchini humo.
Now I don't have food. I don't know what to do. And I can't just go to the street. I don't want to sleep outside. Now it's either I choose to have somewhere to sleep or I choose food.
Itakuwa ni siku ya 4 sasa bila wao kupata nafasi ya kupata huduma zozote nchini humo. Juhudi za kupata majibu kutoka kwa balozi wa Kenya nchini Uchina Sarah Serem ziliambulia patupu, akikosa kuchukua simu zetu wala kujibu ujumbe wetu. Ni mabango kama haya yanayowahimiza Wachina wote kutowaruhusu Waafrika kuishi kwenye majumba yao ambayo yamejaa nchini humo, wengi wakilazimika kukaa pamoja katika nafasi ndogo, angalau kujisitiri na makali ya kuishi kando ya barabara.
Keep chasing us around everywhere we go.
Wakenya hawa sasa wanaitaka serikali ya Kenya kuwaondoa nchini humo kabla ya mambo kubadilika na kuwa mabaya zaidi. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.
Anywhere to